Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu wa Ndau hoye! Ni raha si raha kujiwa na rais? Hajasikia, ni raha si raha? Rais William Samoei Ruto, mawaziri Mheshimiwa Ali Hassan Joho na pia waziri wa sports, sasa amesahau kutaja wizara yake, na nimwambie waziri kabla ya 2027 hata Lamu we need a small stadium ili tukuze vipawa vyetu hapa. Leo kusema ukweli ni siku ya furaha kubwa huku kwetu. Tumeambiwa kwa mara ya kwanza rais amefika hapa Ndau na amekuja kuzindua mradi mkubwa. Hii power ambayo itatokana na nguvu za jua, nyumba zote za Ndau zitapata power. Hata mashini yetu ya kusafisha maji, badala ya kuleta mafuta kila sasa, itakuwa yaendeshwa na nguvu za power kutokana na jua. Hiyo ni ama hamkufurahi? Sasa ile pesa ambayo tutasevu kununua mafuta, tutaweza kununua vifaa vingine na kusaidia hii eneo la Ndau. Vile vile hospitali itajengwa maternity wing pale, na vile vile tutapata umeme katika hospitali yetu na mashule. Kwa hivyo tumpigie makofi rais kwa kutusahalishia mambo namna hiyo. Na huyu rais wetu, kusema ile ukweli, huyu ni muungwana na ni mtu wa kisawa. Nani alifikiria dunia hii atakaa aseme tupeleke power Ndau, tupeleke power Kiwayu, tupeleke power Mkokoni? Yuko mtu mwingine angeweza kufikiria? Sasa niwaulize, si tumesema 2027 rais arudi tena, ama kuna tashwishi? Na niwaulize, rais ameni appoint kama deputy wake katika chama chake cha UDA. Hapa si sote ni wana UDA? Mtu anayekufadhili na sisi nifanye nini? Ama tunataka mambo mengine, story nyingine? Na rais ana mipango mengi ya maendeleo katika Lamu hii. Najua viongozi wengine wamezungumza zile shida ziko nazo, ziko kweli, na nafurahia Mheshimiwa Ruweida pia amemwomba rais asaidie tumalize msikiti wa Honde, na nina hakika rais atashughulikia jambo hilo. Lakini ukiangalia tu katika kaunti ya Lamu, tayari kule maeneo ya Mokowe, hii leo akitoka hapa enda kuanzisha mradi wa nyumba ambazo zitakuwa ni za bei nafuu, nyumba 489 Mokowe. Na hiyo pia ni nafasi za kazi kwa vijana wa eneo hili. Kwa hivyo mimi namwambia rais, hawa watu wa porojo, hawa watu wa fitina, na namhakikishia 2027 Lamu itapiga block vote UDA. Lamu tutapiga block vote, wapende Lamu ni Ruto tano tena, sio? Na tutapiga kampeni wakati ukifika. Wale vyama vingine wajipange, lakini wajue kuwa wananchi wa Lamu wameamua wao ni UDA. Na leo Mheshimiwa Rais, najua una program ndefu. Akitoka hapa anaenda Mokowe, akitoka Mokowe anaenda Tana River huko karibu mahali kutatu Tana River. Kweli tutapata rais mwenye bidii hivi? Tutapata? Na wale wanaomkejeli kwenye mitandao na hivi, tuambia bure yao mahasidi, bure yao wao waseme rais wetu atatenda. Na mimi lilonifurahisha zaidi hivi majuzi, hiyo kuondosha mambo ya vetting kwa vitambulisho. Watu wetu sana tulikuwa tunapata shida ya vitambulisho, ama si kweli? Sasa mheshimiwa, hiyo imeondoshwa, lakini kadi zikipelekwa Nairobi wasizicheleweshe Nairobi, hapa zitoke upesi, na vile vile Nairobi wasicheleweshe kuturegeshea vile vitambulisho ili watu wetu wapate kadi zao. Na muhimu, hizi kadi ndio pia zitatuwezesha kupiga kura. Mara nyingi tuambiwa Lamu hakuna watu wengi kwa sababu wapigaji kura ni kidogo, na sababu kubwa kwa wapiga kura ni kidogo ni kwa vijana wetu wengi walikuwa hawapati vitambulisho, si ni kweli? Kwa hivyo, kwa niaba ya watu wa Lamu namshukuru Rais kwa kutuondoshea hii idhilali ya kuwekewa mambo ya vetting. Hii ni kuleta umoja na kila mwananchi awe anaangaliwa kama mwananchi wa Kenya. Hakuna mwananchi wa Kenya A na Kenya B, sote ni wananchi wa Kenya. Kwa hivyo ikiwa yule mwingine haulizwi vetting, na sisi pia tusiulizwe vetting. Basi mimi ni washukuru watu wa Ndau na vijiji vyote vingine ambao tumekusanyika hapa kumpokea rais wetu. Hii ni kudhihirisha upendo wenu kwa rais wetu, si ni kweli? Hebu wale twasema 2027 tutampigia Ruto kura, hebu inueni vidole aone, hebu inueni vidole aone. Rais, naona tumemaliza kazi sisi. Haya, wacha kwa heshima na taadhima, na tukiweza tusimame tumkaribishe rais wetu apate kutuhutubia. Karibu rais.
Haya, asanteni sana, tafadhali tunaweza keti chini. Thank you very much.